Uliapply program gani McGill?
General arts. That's the other thing, because unajua the thing with a lot of youth in the African context or these communities that are not exposed to like elite system education, hatuna mentors, hatuna mse anatushow, hatunasoma tu for the sake ya kusoma, as in hakuna mse anakuja na kushow this is what happens at the university, this is what a career plan look like.
Mhm. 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 Mhm.
Mi sikuwa najua hata university hufanya, like unajua sikuwa najua university system ni different na high school venye ina kwa nafikiri tu utakam utapewa courses zako uzidunge. It was more like a friendship of convenience, like you are in a class together, you stick together for that period of time, make sure you pass that class, hang out, celebrate.
Yeah. Mm. Mnapita hiyo class. Oh, how did you pass?
Yeah.
Did you pass?
Sawa, tuonane.
Yes. Okay, good luck next semester. Mkipatana tena, yeah.
Exactly. Yeah, mna hang out.
Yeah, alafu sasa winter. How was your first winter experience?
Nice. Tulipata some organization ya students hapa ISM, walikuwa wanatupeleka kakambi for the Christmas holiday.
Mhm. Ulikuwa rejected hata mara time ulikuwa unapelekea?
Oh yeah, the mentor.
Ehe.
Obviously, we redid the essay like 10 times.
Yo, sasa weirdly enough, mimi niliandika essay moja, nilikuwa nimeexplain story yangu venye nilimove to a different city, ikakuwa challenge kulearn their language, na venye hiyo story tu ili affect my self esteem, hiyo confidence, na venye nilikuja kuchange. Ilikuwanga tell us a story which is significant to your life, you can si ilikuwa nini?
Yeah. Bado nakumbuka, bro. I have forgotten they were four essays.
Bado ni the same, bado ni the same essays.
But oh, the same essays until now.
Like hizo college application essays, maybe wameadjust, but it's the same 'cause nilisaidia mtu kuapply last year.
Wow, okay. But it's the same, okay.
Yeah, so nikaandika hiyo nikapelekea nani, akaniambia, "Oh, this is so good, Michael." Akachukua akaedit mwenyewe. Hakuwa anafanyia watu hivyo.
Wow.
Akaedit, mi nikakuwa na essay yangu from the first submission.
Oh my God. Mi tulisaidiana na Sharon, bro.
Yeah,
Ilikuwa tu just to make it,
So uliapply shule ngapi?
kui garnish. It's called garnishing. I think I applied to four, two in the US, two here. No, it was actually six, four here and two in the US.
Alafu six for McGill, UBC, U of T.
Hey, what am I saying? Seven schools, bro. It was a full-time job. It was three in the US and four here. That makes seven.
So
BC, U of T, McGill, Arizona State, not Berkeley, Michigan State.
Berkeley, Michigan State.
So it was actually two in the US, yes.
Okay, so uliacceptiwa ngapi?
Two and four. I got accepted to Michigan State. Not, no.
Mhm.
Oh, yeah, Michigan State, but sikufika hiyo stage ya scholarship.
Mhm.
But I got the scholarship to McGill before hata nika message wale wase.
Oh.
Mi si msee wa waste time. Yaani nishafika, nilijiambia story ya the first to accept me is the first one I will accept.
Uh-huh.
Sitaki kupiga story mingi. So nika draftia Alex. Alex was the admissions officer at Michigan State. Email tu ingine wagwa, nikamwambia, "Bro, inakuaje? Kuna nimepata opportunity ingine, kuliko tu ni waste time yenu, nichomoe tu kwa list weke msee mwingine." Akani reply akasema, "Thank you for caring about others," sijui nini nini. Na hivyo ndio nika accept nini yangu ya McGill na nika download hiyo form ndio wasikuja kusema ati ilikuwa uongo, ati it was a prank. Mi msee, usicheze prank saa kaa hizo bana.
Wewe.
Nisha burn the bridges.
We, I did the same pia for UC Berkeley because niliacceptiwa UC Berkeley pia. Anto aliacceptiwa Michigan State. So sahii natoa siri ya Anto hapo. Kama mnadai Anto atuambie story yake to show, but Anto aliacceptiwa Michigan State with full funding, but akapick U of T over Michigan State. So kama unadai Anto atuambie mbona alipick U of T, University of Toronto, over Michigan State, tuambie ndio tumuinvite hapa pia.
Atakuja atuambie hapa. Yeah.
Okay, Anto ako hapa, so atoke kwa behind camera akuje atuambie.
Akuja atuambie kwa nini.
So manze, so
And also, yeah, time hiyo nilikuwa na apply na David Okenye, si ndio? So tume struggle bana, tunalala prefab 6 U of T.
Manze nimepata my scholarship na yeye bado hajapata. Nikasema msee siwezi mshow kuna venye itamkill morale. So hapo nampea for like a month, namdunga tu moral support, as in mi najifanya nafanya applications.
Wow.
So tunadunga tu na yeye. So mpaka sasa akapata, nikakam kumshow hata mimi nilipata.
We, imagine sasa msee kaa mi nilikuwa naishi inaitwa aje, house 3, house 2 ama 3 hapo prefabs hapo juu.
Yeah, after prefab 6 kulikuwa na house 2 hapo, hata nilikuwa najua hiyo place penye nakaa. Yeah.
So hapo ndio nilikuwa naishi.
Kulikuwa na ka balcony hapo.
Though magoon walikuja wakanifukuza by the way. Ili, kama nadai nichape story yangu, experience yangu UoN.
Stella Winja.
'Cause yeah, wase wa Babu Owino walikuja kuweka meeting kwa nini yetu, hiyo cube yetu. Yo, wakanifukuza bana, na hivyo ndio wakanyang'anya my friend lapi, na alikuwa amekuja kunivisit. So hata my friend alikuwa ananiambia, "Manzee, wewe umefanya lapi yangu ikaenda." Yo,
Zapiga story za UN, msee atafikiri nilikuwa admitted huko bana.
yo, yo, but hiyo ni story another day. So najua tu kama Arizona ilikuja end of Feb, cause mi walini reject by the way, na ikanibo, ilinibo, ilinibo.
You don't like rejection. Yeah. Don't reject me.
Yeah.
Just put me on a waiting list.
Yeah, manze. Na yani hata sijui mbona walini reject, cause I had done a good application.
But you have nini, BC never got back, never rejected me, they never accepted me, they never, it's like they never received my application. But and you remember it was paper based. So we submit, yeah, kulikuwa na mail.
Yo. Yeah.
There was no, hiyo ndio ilinibore na UBC kabisa.
Yeah, manze. Yeah, alafu
You have to mail a whole thing.
By the way, nimeangalia, nilikuwa naangalia tu my emails pia. Nikacheki hiyo time nimetoka tu sijui kutype. Nilikuwa kutype sijui kabisa.
Typing Master, Typing Pro.
Yeah, but sasa tumepewa ma essays.
You had to download that thing. Yeah.
Sahi naambia wasee wakiapply, kwa sahi kuna wasee wana reach out, nawaambia enda chukua hii form, jaza tu essay yako hapo ndani.
Yeah.
Yo, for application yangu ya UC Berkeley niliandika hizo essays on paper. I had to print, nikaandika na pen, nikapiga picha, nikascan, ndio nikatuma application yangu huko.
Why?
Enyewe I feel huyo mwenye alinipea admission anasema huyu jamaa huyu ana deserve to, 'cause
Why did you write in hand?
ningetoa wapi nini lapi ya kwenda kutype?
Ah, mi yangu nilikuwa nafanyaje?
Ningeenda
Flash disk. Nenda cyber na 1 hour ilikuwa 20 bob. I start typing.
Mimi ningetoa wapi 20 bob ya cyber, msee?
Si umetoka Equity? Si ulikuwa na pesa?
We, hiyo Equity si nililipa hiyo pesa fee.
Oh, but ulikuwa umeenroll?
Eh.
Okay. Nilikuwa na savings zangu from the bank.
Yeah. Alafu yani hizo do tu ziliisha tu, ziliisha.
Ziliisha venye zinaisha. So nilikuwa nafanya hivyo, natembea na flash disk.
Yeah.
1 hour kisha, I save it, I come home. So nikiwa na ideas, I draft them on paper, naenda cyber na hiyo paper ndio nisisahau. So I just nikijikuta tu niko home hivi, nasikia kuandika, I write on zilikuwa inaitwaje hizo ma A4 venye love letters, kwa naandikia love letters.
Hizo ma yeah, nakumbuka.
Zilikuwa felt what? Zilikuwa na jina.
Nazikumbuka zilikuwa zinaitwa. Eh, nazikumbuka, nazikumbuka.
Eh, mimi ndio sasa nilikuwa naandikia. How do you forget that? Huko umepokea ma love letters kwa hizo nini rembo rembo hizo.
Mimi. Yo, wase mlikuwa class of 2013 Maseno. Mnakumbuka time mliandika barua kwenda sijui kama ilikuwa Moi Forces Academy.
Lanet.
Alafu kulikuwa na hiyo kama msee ameandika classmates, mnakuja mna sign hapo.
Yeah. Ndio hiyo sasa.
Nani alipata response? Nani alipata response class mzima?
Na dedix.
Ilikuwa mimi.
Alafu kulikuwa na dedications hapa.
So the dicks hapo hivi, eh. Eh, nini Paper Loving, Chris Martin.
Oh my God.
Yeah, manze. So hii time yenye saa ulikuja nini? Ulikuja sana travel document.
No.
Kukuja from Kenya to
Nilirudi, no, nilienda Juba, nilienda South Sudan kutoa passport.
ukaenda ukatoa passport.
Yep. Hapo nikasema liwe liwalo bro. It was a very dangerous time to go back to South Sudan.
But ikabidi.
Because hapo ndio that's when the 2013 nini ilikuwa ime happen December. So the country was at war. Worse, it was in a worse place than when I first came in 2005. Bro, lakini hapo tu tuli navigate. Yeah. Unastukia tu gari mmepita 1 hour na gari imekam Behind you has been attacked. Na mnasema tu mnatembea na Yesu.
But na driver hapo inabidi aangalie barabara drive.
But that was the first time traveling by road and being aware. Nikikam
Yes.
sikuwa aware, like everything was just wilderness, wilderness. But sasa me come going back in 2015 to South Sudan, nilikuwa najua tumefika Uganda, nilikuwa najua tumetoka Uganda, nilikuwa najua tumeingia wapi. So every danger, bro, ilikuwa inanipea tu. Mnafika kuna place fulani between Uganda and South Sudan, barabara ni mbaya na ni mlima bana. So dereva asipocheza vizuri mnajikuta huko chini bana.
Yeah. Sasa nikuulize hii time, cause of course James Mwangi alikuwa amejua story yako poa. Hawakuoffer kukusupport maybe flight hadi Juba ama hakukuwa na flight zinaenda?
No, I didn't ask. No, I didn't ask.
Oh, 'cause hiyo ni kitu yenye angefanya.
Mi msee ukiona umeona mtu umepewa access to a level ka yani I was probably the first Sudanese guy to work at Equity in Eldoret. As in, and people at my age hata wafanyi kwa bank. So unajikuta, ai, msee, wasee kusha wamekuoffer this help. Hawezi hata huwezi pata nguvu ya kuuliza msee ati flight. So unasema acha pesa yenye nimenini tuweke pamoja tupande bus tuende.
Noma noma. Wewe ni champion wa resilience, lakini so time yenye ulipanda ulikuja ndege kuja hapa ilikuwa your first time kufly?
No. See, I went by bus to Sudan, but I came back with a flight. I came back with my uncle.
So hiyo ilikuwa your first flight.
That was my first flight.
Ilifeel aje?
Venye tu inafaa kufeel, as in hauko sure ka hii ndege itashuka. Like, hauko sure, like first flight kuna venye me, if you can afford watoto wako wafly wakiwa wadogo, wacha wafly wazoee, waitake ni kitu tu ya kawaida. Kwa sababu kuna venye, as in, maisha ni kitu ingine tamu, umeanza ku experience like life can be sweet. Alafu you have entered a tube that is floating in air na hata hujaona pilot anakaa aje. Msee anaweza angusha.
We, noma.
Nilikuwa na binge watch air crash investigation when preparing for my flights to come here.
We,
For no reason.
but
Unawatch tu ndege ngapi zime crash, bro, like why?
sai huwa una get nervous ukipanda flight?
No, I don't. But the fact is, because now I'm aware of the statistics and the rarity, even though it's very like, but thinking it's your first flight and having heard of plane crashes, alafu hakuna mtu, at least gari unacheza, unaweza cheza 20%, unaweza hata poteza kamguu useme unauguzwa, lakini hakuna ati malfunction ndege alafu ati mnashuka tu.
Yeah, ndege hakuna kurisk.
No.
We.
But ni vitu unakuja tu kuzoea.
Yeah.
Ni vitu tu you get nervous, but what can you say?
Sahi ni normal bana, hadi sasa tuko interested sisi wenyewe tufly sasa hiyo nini. Yeah.
Ati una feel kuna turbulence. Nasema bro, itakuwaje? Eh? Lakini unazoea.
Nilikuwa nashangaa. Kwani kwa ndege pia kuna nini? Ndio naambiwa turbulence.
Nashanga kwani mko kwa barabara gani hapa si?
Yeah, nakumbuka hiyo.
First flights ni noma, ni noma, but
Yeah, manze. So time ulikuja nini? Uliapply program gani McGill?
general arts. That's the other thing, because unajua the thing with a lot of youth in the African context or these communities that are not exposed to like elite system education, hatuna mentors, hatuna msee anatushow, hatunasoma tu for the sake ya kusoma, as in hakuna msee anakuja na kushow this is what happens at the university, this is what a career plan look like. Mi sikuwa najua hata university hufanya, like unajua sikuwa najua university system ni different na high school venye ina kuwa nafikiri tu utakam utapewa courses zako uzidunge.
Yeah. Kufika hapo unafaa uchague classes.
You have to choose your own courses, bro. Nikasema see, I have chosen that I want to do economics. Now give me the economics courses Ati hapana, ati wanasema ni mingi, wewe ndio unachagua ni economics gani unataka.
Nijipange. Chagua venye unataka.
Nikasema hii imekuwa kazi.
Yo, hiyo kitu mi pia.
Mara credits unaanza kuambiwa hiyo credit system sikuishikanisha until in the middle of the semester.
Credit.
Ati ya course is 3 credits. My admission letter ilikuwa inanishow niko na 120 credits, minimum of 120 credits to achieve. Sikuwahi elewa hiyo kitu. So nikukuja sasa ndio naanza ku add 1 plus 1, ati hii course ni 3 credits, semester ni 12 credits.
Three credits, two credits.
So nikasema okay. So they expect me to finish in 4 years. Okay. Do the math.
Okay, do the math, yeah.
Ndio inaanza kushikanisha.
Yeah, manze, wewe, mi pia I think transition tu ya kutoka uni ya Kenya kukuja hapa.
But at least wewe ulionja ka uni, so at least you had a little test of lecturer ni nini.
But sasa unajua mkiwa but sasa unajua for med na the way hata Kenya I think most nini ziko.
Oh, uliingia med. Yeah.
Mko na like hizi ndio classes lazima ufanye ukiwa first year, ukienda second year ni hizi, third year ni hivi, fourth year ni hivi.
Oh, the prerequisites. Yeah. Yeah.
Hapa hivi unachagua class zako from day one. So ukiamua ufanye psychology 100 ufanye hiyo, ukitaka ufanye math 150 fanya hiyo.
Hiyo ilini waste. Yeah. I did a lot of useless courses in my U0.
Sasa mimi mwenye nilifanya Greek mythology nikafanya
Yeah. Me, I did Spanish history. Kina Salvador. Kitu hainisaidii, lakini it was fun to know. So hapo ndio advisor akaniuliza, but here what is your plan?
So what was your biggest culture shock in terms of education besides hiyo?
I think it's just how you I had no idea. Like I could have Googled, but I had so much going on, a lot of anxiety that Googling about was not in the list. So nilikuwa nasema tu nikifika huko nitajua.
Mhm.
So my biggest culture shock ni venye the university environment is so different from a high school environment.
Mhm.
Hakuna structure, hakuna msee anakuambia ufike time. Like unaweza hata class.
Ah, kaka kwani
As in, why is it so? So nilikuwa nikasema, hey, hii place bana, unajua mimi ni msee nimezoea like structure and discipline.
Mhm.
Like nikiambiwa be here at this time, I be there, right? But at that time nimezoea kuambiwa this is what to do, do it.
Do it, yeah. But sasa
So mi niko kwa hiyo system, mi sikuwa niko trained to like choose what to do.
mhm.
Unanichagulia, nafanya nafanya to the best.
Mhm. Mhm.
Nafika hapa ni mimi kuchagua, alafu scoring tena. As in, mi nilikuwa chopi high school, lakini sasa
Nafika hapa
unapata C.
unapata nini? Unapata 70, unaambiwa hiyo ni B minus.
Unashangaa ni nini?
We!
As in my first statistics class, unajua ilikuwa ishakuwa 2 years after high school. So statistics ya high school ilikuwa nisha sahau sahau. Alafu my econ class was speaking with this French or Spanish accent, bro.
Mhm.
Sishikanishi. Mi half of my economics class ni YouTube. Hakuna hata hatuwezi danganyana.
Wale Wahindi. Wahindi, buddy, you want to learn economics?
Yeah, hii YouTube za Wahindi. Half of my econ class ni YouTube, bro. YouTube na Google. Because that's some of the things of studying abroad. You expect people to speak English because wanafikiri English is the language. Oh, umekuja Montreal bana.
Yeah.
Lecturers are not speaking English.
But hapa Quebec ni Montreal na Concordia tu. Oh, hii nini?
Yeah.
McGill na Concordia wanafunza in English.
But even most of the lecturers, they don't have English as their first language.
Yeah, but so una notice most of the unis in Canada au maprof wengi walisoma kama India, maybe wameenda wakasoma hizo.
Yeah.
So unapata ni hao wasee wa mostly India. Kwanza kama uko in engineering utapata lots of Indian lecturers. Ukiwa kwa arts, some courses unapata lots of white people pia, cause kama for neuroscience, actually I didn't have a black professor kwa neuroscience. Hata one guest lecture tu ndio tumewahi kuwa nayo na daktari neuroscientist black, just one kwa hizo 4 years.
Ni wachache sana, like yeah.
Nini,
Si wengi, but
Indian maybe wawili nilifunzwa na mostly white profs.
I lost my first econ class. I lost interest in the class because I never would understand a thing The professor was speaking. Na ati alikuwa anaongea Kiingereza. Sasa mimi nashangaa Kiingereza gani sielewi bana. Na mimi ndio nimefanya TOEFL. Kwani yeye alifanya TOEFL gani bana?
Wewe.
Haieleweki. So ukaamua tu wewe ni kujifunza.
We. We, noma noma.
So imagine wase wameenda countries hawaongei English and they have to start by learning either Spanish or Chinese or Turkish.
So,
It's even harder for them.
Yeah, manze. Yeah, 'cause kama ukienda uni kama ni Seoul University iko Korea, you need to learn Korean.
In Turkey. Yeah. Korea.
So they give you 6 months to one year to learn Korean.
The same thing. Exactly.
If you don't, enda back.
The same thing in Turkey. The same thing with Art University, Costa Rica. You have to learn Spanish, but I think it's good. It kind of open it, lakini sasa ni mbaya udanganywe ati professor atakuongelesha English alafu akuongeleshi.
Eh. Ambia amigo. Yeah, manze.
You have to go get in prepared, man.
Yeah, alafu sasa tuingie kwa story ya food.
Yeah.
How did you transition? Kwanza umetoka kukula njahe.
Ugali bana.
Umekuja hapa kukula pizza na bogo.
Ugali. Me, my first time having a hamburger were in the student cafeteria.
Hapa
Yeah. Si ni hapa. Kwani ningetoa wapi hamburger?
Equity.
Wapi Equity?
Si tukiwa hizo ma meetings huko head office, Jemo akiita, oh, watu wana apply uni. Leo we have a lunch, kuja.
Hiyo hizo zilikuwa ma sandwiches. Si hamburger, zilikuwa ma sandwiches.
Eh?
Those were sandwiches.
Uh-huh.
Yeah, but like hamburger ki McDonald's.
Uh-huh. Kitu mzito.
Sini mzito wapi bana? So mi nimeenda na tray yangu ati today ati ni fries and hamburgers.
Sasa si. Uh-huh.
Bro, nimeona hii kitu, unajua tu vizuri sana in our house homesteads hakuna venye kitu ka hamburger inaweza kuwa dinner.
Inaweza kuwa dinner. Hii kitu bana, haiwezi, haiwezekani.
Haiwezi make. So nikakuja nikashow the program nini, nikamshow ati how, nikamshow tu vizuri sana, nikasema mi penye nimetoka hii kitu hata si breakfast, ati how are you gonna eat this alafu uende tu lale hivyo? Akanishow ati this place ati watu wakulange ati meal moja, mbili, tatu, ati wase ukula every 2 hours.
Ni meals nyingi nyingi. Eh.
So what you can do is to stock your fridge.
Eh. Carry an apple.
Carry an apple, ati nunua snacks so that ukishakula hapa unaweza unakula snack ama unanunua meals mbili, moja unabeba kwa room, unakula hiyo saa hiyo.
Eh. Unaenda unakula snack. Eh.
Ikakuwa system. Lakini nilikuwa nashangaa, unajua sisi ilikuwa unaamka asubuhi unakula once, alafu unangoja tena ukule jioni.
Eh, eh.
So ilikuwa inabidi umekula kitu mzito.
Eh, eh.
So I came here and applied the same system, karibu na starve.
Eh. Hiyo utastarve hapa.
Karibu na starve, right? Si chakula ndogo ndogo, portions zingine hazi make sense.
Alafu yeah, alafu during winter you hawezi realize but you spend lots of energy. So unaenda up umekula, so ukikuwa njaa, imagine baridi na kulima bado uko njaa. Hey, worst combination.
Ah.
So hiyo sasa food nini imekuwa?
Na ndio wasee gain weight haraka haraka because they're eating continuously and the activity is minimal.
Aha. Saa hii unapika.
Yeah, sasa ni kujipikia. Juu hata hizo restaurants, kusema tu ukweli, kama wewe mzee umezoea recipe za Kiafrika za nyumbani, kitu imepikwa na Royco, sukuma imepikwa design fry.
Royco. Oh. Eh.
Hautapata kwa restaurant hapa.
Ya hapa huwezi.
Huwezi pata.
Hawezi.
Omena utatoa wapi?
Toto wapi?
Omena ugali utatoa. Sasa ni vitu tu. Lazima ujifunze kupika kaa uko hapa. Juu utaenda restaurant utachapwa bei na ni tu ni kasauce wametengeneza na sijui na kasalt.
Eh.
So restaurant hatuendangi for the food. We go for the occasion, for the environment, for the vibe.
Yeah, manze.
But if you go into the restaurant, it's not because you're hungry.
Uh-huh. Because you have money.
Yeah, don't go because you're hungry, because even the food you might not enjoy it.
Eh, yeah.
Yeah, but kuna zingine utaenjoy kama hizi high level, kama steak, a nice steak, you'll enjoy that. But yeah, kusonga kidogo.
Caviar. Na enjoyment.
But ukienda hizi tu regular restaurants, it's food you can make for yourself.
Kimchi.
So why go, especially if you just you?
Yes.
Lakini ukienda Restaurants is like an activity you do. It's not like for food.
Yeah.
No.
Yeah, manze, alafu foods ni expensive bana. Very expensive manze.
Okay, so kunaweza kula ukienda restaurant mara kaa tatu bana. Wenye ukuwa shule, hiyo ni savings zako, eh?
Hiyo ni savings yako yote bana, hapo umekosa kulipa rent.
But at least after school you can budget and play, unaweza cheza kaa wewe juu ni pesa yako, lakini ile pesa ya scholarship, bro.
Yeah, alafu you, mabeshte.
Yeah.
How easy was it for you to make friends?
I had this thing that it was easy to make friends and very easy to it was very temporary, very nice, short and sweet. Alafu I form a new crew.
Kwanza ile mkodaro.
Yeah, hiyo class ikishaisha.
After hiyo class. Alafu watu wako busy manze, watu wako busy.
Yep.
Ulikuwa unapatana na msee hii class, alafu next class hamko pamoja. So wasee wengi kwanza wenye wana watch, probably wenye hawaelewi venye ulikuwa unachagua hizi classes, ungepata msee from, kaa nilikuwa neuroscience, nimefanya class ya psychology. Kuna engineer ako na elective, anaamua kufanya psychology. Kuna mtu wa economics, kuna msee wa commerce amekuja kufanya nini. So unapata class mko watu wengi.
Kuna mse wa computer science anafanya psychology juu ni darasa tu anataka tu kuifanya tu for the sake.
Kuna mtu wa math ako hapo. So next semester umemake our friends, next semester unaenda kufanya daro ya math, unapatana na watu from School of Philosophy. So ilikuwa hard to make friends. Yeah manze, but yeah.
You make temporary ones, but it's hard to keep them, which is not a problem because sometimes unajua some friendships are not, they're not meant to last long.
Yeah. Yeah, but our friends wa hapa manze walikuwa wananisaidia daro sana. Tulikuwa tunasaidiana sana.
Yeah, it was more like a friendship of convenience. Like you are in a class together, you stick together for that period of time, make sure you pass that class, hang out, celebrate.
Mnapita hiyo class. Oh, how did you pass?
Yeah.
Did you pass?
Sawa, tuonane.
Yes. Okay, good luck next semester. Mkipatana tena, yeah.
Exactly. Yeah, mna hang out.
Yeah, alafu sasa winter. How was your first winter experience?
Nice. Tulipata some organization ya students hapa ISM, walikuwa wanatupeleka kakambi for the Christmas holiday. Ilikuwa tu nice, ilikuwa tu I enjoyed my winters better when I was a student than now that I'm in corporate.
Kosa yuko busy every time uko ndani ya ofisi.
Saiko busy, hata hawezi appreciate hata ati a nice, like it's like si tuko hapa ndani. Me, my first time getting out of my house was coming here today. Na kama singekuja hapa singetoka. Kumaanisha the whole day would have gone, mi sija experience snow. Sijaona hata imenyesha ama sijui imesnow ama nini imefanyika, sijui, sitaki kujua na sasa sijui.
Actually nilikuwa outside today, so I'll add a few videos hapo chini muone venye nje kunakaa, cause snow Montreal sio mchezo. Saa hii iko hivi.
Iko 30 centimeters, bro.
Iko
Like, yeah. Unatembea kaa penguin ukitembea huko.
Na Toronto wanalia 20 centimeters. Wanalia hapa hivi, last week tulikuwa 40. Ilikuwa 50.
Snow, it's nice in the movies, bro, but if you have to experience it, especially if it's not your, you know, people that enjoy snow are people that have an activity that involves snow. But ka kitu unafanya haihusiani na snow, but it's just in your way, hautafurahia.
Yeah, manze.
You're driving to your work and then there's a snowstorm. Yeah, that's a bad experience. But sasa for someone that wants to go tobogganing or wants to go snowboarding, they are celebrating because it means there will be snow.
Yeah, manze. Kama sasa venye mtoto next year atakuwa.